Ratiba aliyopangiwa Simba ni ya fitina. Akiwa mchezaji wa Yanga aende kwa Godwin Aswile akaifungishe Simba Angola kati ya Atletico. Wazuie urafiki wa wachezaji wa Simba kwa urafiki wa wachezaji wa Yanga, wazuie. Lakini kuna akili inanijia, kwa nini tusifanye dua ya pamoja ya kiapo ya kuaminiana? Kumtembelea ndugu yake Aswile, kuna 1 2 3 4 kutoka kwa mheshimiwa.
Na mzigo umewekwa.
Ni mzigo nimeshaacha, kama basi sawa. Ila ni mlaumu Kefa kwa kitu kimoja.
Kipi?
Sasa ametudhulumu dakika 8. Kwa sababu stopwatch. Mwalimu Gulamana anamwambia uchezi Yanga mpaka hela yangu itimie.
Hii yule aliyetumwa. Nipo na mzee Masatu asubuhi ya Jumapili kabisa, leo mapema kabisa. Kuna hali ya mvua mvua kuanzia asubuhi, kumepambazuka. Kuna hali fulani ya mvua mvua. Nataka nisikie kile ambacho anacho. Juzi inasadikika kwamba timu yake imeshinda. Ubabe ubabe tuseme ya kwamba ndio mliofanyia ubaya ubwela mashujaa kweli mzee Masatu.
Chagamba, mimi nashukuru kunikumbusha hilo, lakini sioni kosa hata moja kwenye mechi hiyo.
Kwanza uko katika maeneo yako ya kujidai leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida yetu kwenye maeneo ya kujidai. Tukisha kuja kwenye maeneo haya uzima upo na amani ipo.
Unajua uzima upo. Familia imekula.
Mama yetu halali anapambana usiku na kucha kwa ajili ya taifa lake.
Ndio.
Kwa hiyo ile mechi haikuwa na makosa aina yoyote, nimejaribu kuipitia na kuiangalia. Mimi nafikiri kuna vitu huvijui.
Kama vipi?
Leo nataka nikusaidie.
Nimeona penalti mbili za ajabu ajabu dakika 15.
Ni kawaida kwa sababu kwanza moja nimsifie sana refari Kefa Kayombo. Miongoni mwa refari bora kabisa Tanzania, Kayombo ni refari bora kwa sababu moja, kuna vitu amevifanya viko ndani ya sheria 17 za mpira wa miguu. Moja, kwanza kaenda na sheria namba 1 ya uwanja. Katika FIFA sheria ya kwanza ni uwanja. Uwanja una alama. Hizi alama zimewekwa kwa sababu refari aziangalie, kuna adhabu mle kwenye zile alama.
Zile alama.
Alafu pili akaenda sheria namba 5. Namba 5 ni mwamuzi, kwamba yeye ndio hiasei, ndio mwamuzi mwenye mamlaka yote ndani ya dakika 90. Akaenda namba 7. Unaelewa? Namba 7 ni dakika 90. Mpira utachezwa dakika 90.
Dakika 90.
Yaani kutunza muda mpira usichezwe nje ya dakika 90.
Ndio.
Hilo pia na msifa amelikwenda kulitendea kazi. Akatoka hamia kwenye sheria namba 12. Namba 12 na kwenda kusema ni utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Na maana mle ndani kuna adhabu ya kadi ya njano, kuna adhabu ya kadi nyekundu. Kwa hiyo mimi ni msifu sana refari, ametendea haki sheria 17 za mpira wa miguu hasa. Kwa hiyo kitu alichokana kifanya ni sahihi sana. Ila ni mlaumu Kefa kwa kitu kimoja. Sasa ametudhulumu dakika 8. Kwa sababu stopwatch tulikuwa nayo sisi tunasimamishwa kuangalia ule mpira zilikuwa dakika 23 sio 15. Kwa hiyo ina maana ukitoa tumecheza mpira dakika 80, dakika 80 na 82, hatukucheza dakika 90.
Mbili.
Kwa hiyo Simba wana haki ya kulalamikia katika hilo kwamba dakika 90 mpira ukuchezwa. Kwa sababu dakika 8 zimeachwa.
Kwa zile dakika zikazitoshi.
Zilikuwa hazitoshi kwa sababu gani? Kwanza moja, nacheka sana mimi. Unajua tumsaidie Karia pamoja, kwa sababu mimi naumia nateseka sana kwa sababu hawa wanaojiita wachambuzi wa mpira hawataki kumsaidia Karia.
Tumsaidieje? Kwa kipi? Kwenye kipi?
Ratiba aliyopangiwa Simba ni ya fitina.
Ya fitina tena.
Ratiba aliyopewa Simba ya hizi mechi yake ni ya fitina.
Ni ya fitina. Kivipi?
Baada ya siku 2 ucheze mechi.
Kesho mnacheza hiyo Jumatatu.
Unanielewa?
Ndio.
Kwamba unapiga leo tarehe 2, unakaa tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 unacheza mechi.
Tarehe 4, tarehe 5 unatwanga.
Ina maana unapumzika, una recover, unakutana na mechi. Tarehe 5, tarehe 8 kuna mechi na Pamba kama sikosei, si ndio? Kwa hiyo hii wachambuzi wa mpira sijasikia kumwambia Karia, mbona watu wako wa bodi ya ligi hii ratiba mbona haiko sawa? Kwa sababu unachomfanyia hivi Simba, Simba na mechi kubwa, anawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analiwakilisha taifa katika mechi ngumu. Unampaje adhabu ya kwenda kuumiza wachezaji wakati ana mechi tarehe 17?
Yaani nyewe sasa hivi kichaka chenu fainali.
Kwa sababu kuna mwingine anakuwa kufanya. Kama kuna mtu mwingine analiona jambo hili rahisi afanye.
Afanye.
Kama analiona jambo hili la Simba analifanya ni rahisi, mwingine ajitokeza alifanye.
Kwa hiyo sasa ilitakiwa ratiba ikaeje?
Itakiwa kwamba wajaribu kuangalia kwamba uwezekano wa mpaka tarehe ngapi, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe tuseme leo ni tarehe 4, si ndio? Kesho tarehe 5, bado siku 13 kucheza finali ya kwanza.
12.
Sawa, 12 kucheza, si ndio?
12.
Hapa Simba mechi mbili zilikuwa zinamtosha.
Mbili peke yake.
Mbili zilikuwa zinamtosha Simba.
Sasa mbili kweli.
Mbili tu zilikuwa zinamtosha kwa sababu ana maandalizi mazito. Kuna mazoezi mazito Simba atakuwa afanye ya kujitengeneza.
Lakini na nyewe mnahitaji
Haya kawaida haya yanapotezea programu yetu.
game fitness pia.
Tunayo, ndio maana sisi tunataka tuitengeneze fitness. Mechi mbili zinatosha. Zinatosha blaza. Ili jambo ukitaka ulione gumu la kucheza mpaka unapangua timu moja moja mpaka unafika finali, sio jambo dogo.
Ila kufika
Lakini na kitu nataka nikwambie Chagamba, mimi nina mawazo yangu yote ya kwenye finali.
Hiyo ulishalisema mapema wewe na fainali na mzee Masatu.
Na ndio maana ninaumia kwa sababu 93 mimi nilikuwepo. Kuna mambo ambayo yaliyosababisha tusichukue ubingwa. Unanielewa? Yapo, lakini hayo mengine mazito sana siwezi kuyasema kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba.
Yale.
Nitakupa ambayo ya mfano mzuri. Kwanza la kwanza kabisa ni uombe uongozi wa klabu ya Simba.
Ndio.
Nimuombe Bwana Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, na Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wazuie urafiki. Wazuie urafiki wa wachezaji wa Simba kwa urafiki wa wachezaji wa Yanga, wazuie.
Hey. Yaani uongozi wenu uzuie wachezaji wenu.
Yaani nisikilize, nitakwenda kupa mfano ulio hai.
Ndio.
Ni kwamba yani ikiwezekana mwenyekiti Mangungu, kwa sababu yeye yuko hapa, awaambie wachezaji wa kwamba hataki urafiki, kama tumewahi ama tumechelewa, kwamba sitaki urafiki na wachezaji wa Yanga kwa kipindi hiki mpaka tumalize fainali.
Kwa nini?
Mwaka 1993
Mwaka finali yenu ile.
mwaka fainali yetu, marehemu Abbas Gulamali alimtuma Salum Kabunda akiwa mchezaji wa Yanga aende kwa Godwin Aswile akaifungishe Simba Angola kati ya Atletico Vikao ya mechi ya mwisho. Angalia katumika nani?
Mchezaji wa Yanga.
Hii ni tahadhari kwa sababu finali mimi 90 mambo mengi yalifanyika. Mambo mengi yalifanyika, mimi najua.
Nyie kama 93 mlihujumiwa hivyo.
Kwani Godi Yanga na Mwalimu Yanga ubaya umeanza leo? Ubaya wa Simba wa Yanga kwa Simba ulianza mwaka 1936. Hilo tulipata nafasi tulizungumza, lakini nataka nikupe kisa hiki cha ukweli kabisa. Godwin Aswile alikuwa anakaa Kurasini hapa kabla kujavunjwa. Ndio nyumba iliyojengewa na klabu ya Simba, akamjengea nyumba pale. Alikuwa anaishi pale. Akaifungishe Simba. Gulamali anaumia sana Simba kuingia fainali. Mbona mechi kwa kwamba mmeshinda goli 3, kafanya namna yote unaweza kuifanya Simba watoke Angola.
Yaani mjifungishe huko.
Kambi ilikuwa Kigamboni kama kawaida yetu.
Pangu pakavu.
Pangu pakavu tia mkwazo. Basi ele imepelekwa nyumbani milioni 2 na marehemu wote nani Abbas Gulamali marehemu na Salum Kabunda marehemu, akapeleka kwa ndugu yake kwa sababu wote walicheza wote Tukuyu Star na Godwin Aswile alikuwa anajuana. Alipopeleka mzigo kule milioni 2 akaenda Kigamboni kumtembelea ndugu yake. Aswile, kuna 1 2 3 4 kutoka kwa mheshimiwa.
Na mzigo umewekwa.
Ni mzigo nimeshaacha. Akamwambia basi sawa, lakini tuonane kesho ili nikupe majibu haya. Aswile akaomba ruhusa akaenda nyumbani, akamwambia mkewe, sikiliza, kata 200,000 weka kwenye mchango kwanza. Acha milioni 1 800,000. Hii 200,000 usiitoe.
Kipindi hicho milioni 2
Ya nyingi. Aswile akarudi Kigamboni kambini.
kambini.
Marehemu Salum Kabunda Ninja akaenda kwa ndugu yake kuchukua majibu. Akamwambia sikiliza, siwezi kufanya hicho mnachokifanya, mimi Simba naipenda.
Ndio timu yangu, ndio maisha yangu. Alafu pia hapa mimi niko sokoni. Hili ni bango la kunitangaza mimi Godwin Aswile Scania kwamba mimi ni nani. Wamesafiri wamekwenda Angola, bahati mbaya Toa Hamidu Noriega akawa majeruhi, akawa naumwa. Nambari 3 kabisa acheze Godwin Aswile, nambari 4 acheze Fikiri Magoso, namba 5 acheze Jose Masatu, golikipa wake captain Mohamed Mwameja.
Sogea sasa hapa mzee Masatu hakuoni vizuri.
Unaona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Aswile akacheza nambari 3, namba 1 yake Godwin Aswile, Fikiri Magoso, George Masatu, Idi Selemani Nyigu, Hussein Amani Masha, George Lucas Gaza nambari 7. Malota Soma, Edward Chumila. Sio, umenielewa? Nyota ya mchezo ilikuwa kwa Godwin Aswile Mlimba, kwa sababu ilikuwa ni pesa alikuwa anauliza na anacheza namba 3. Kwa sababu mwenye namba 3 yake tayari ndo kashafanyaje? Toa Hamidu Noriega kashaumia.
Kashapata injury.
Hatuna mtu, kwa hiyo akawa nyota mchezo. Gulamali anatuma kachukue hela yangu. Huyu mtu nilimpa kazi hajafanyaje?
Ameshindwa.
Ameshindwa. Kwenda kule Salum Kabunda anapata 1,800,000. Mwalimu Gulamali anamwambia uchezi Yanga mpaka hela yangu itimie.
Hii yule aliyetumwa.
Uchezi.
Ilionekana kama yule aliyetumwa ndo aliyekata mzigo.
Ndo alikata mzigo. Basi Aswile alivyorudi, Salum Kabunda anamwambia wewe umenipa shida, nimezuia kucheza mpira Yanga.
Kwa sababu ya 200,000 uliotoa.
Ile 200,000 uliyokata tuongeze. Akamwambia sikiliza, mimi yule na mudu. Twende nyumbani kwake.
Kwamba akamuone Gulamali.
Gulamali alikuwa anakaa mtaa wa Zanaki, sehemu moja anaita Zanzibar Hotel. Mpaka wewe mwenyeji mpaka uambie kulikuwa na Zanzibar Hotel. Sasa pale pale Zanzibar Hotel alikuwa anakaa mjumbe wa kafu wa kudumu marehemu Saidi El Mamli. Saidi El Mamli alikuwa anakaa pale. Aswile akamwambia, ilikuwa saa 7. Akamwambia bwana sikiliza, nimekuja. Mbona mzee ndugu yangu kucheza mpira? Akamwambia nipe hela yangu. Akamwambia sasa sikiliza mimi nakwenda hapa safari, nimekuja kujulisha 200,000 mimi sirudishi, na nakwenda kwa Saidi El Mamli nikamwambie kwamba wewe umefanya jambo la hujumu uchumi kutaka kuzofisha taifa wakati sisi tunapigania kulitangaza taifa. Akamwambia usiende. Aswile utaharibu sana. Akamwambia ukitaka mrudishe huyo akacheze mpira Yanga mrudishe. Sharti langu la kwanza huyo mrudishe ni
Ndio mrudishe, haya mambo tuachie wenyewe, baki mimi na wewe.
Mambo tumalize. Lakini mimi nitakwenda mnapanda juu pale kwa Tena bahati nzuri namuona anazunguka pale juu.
kusema. Naenda.
Na pale jini kulikuwa na bar. Pale Zanzibar Hotel pale. Na kwenda kumwambia
kilichotokea.
Tajiri ni tajiri tu. Akasema huyu lofa anataka kunisumbua. Akazama mfukoni, kawapiga 50. Akamwambia nende mkale pombe pale, hili jambo limeshaisha, tuendelee na mambo mengine, msimwambie mtu yote. Kwa hiyo mimi hili nalijua na kupa ushahidi wa kweli kwamba urafiki wa wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga una madhara.
Unaweza ukawagharimu nyinyi.
Unaweza ukatugharimu. Kwa hiyo hivi vitu hivi mimi navizungumza sana kwa sababu gani? Naweka tahadhari, fainali wa Tanzania wanaitaka.
Kweli mzee Masatu kombe unalitaka.
Kombe naitaka kombe kama kufa. Haki naitaka kombe kama kufa. Na kingine ni uombe uongozi wa klabu ya Simba. 1993 pia tulianza baada ya marehemu Kasanda mwenyekiti kufariki, tulimchagua mwenyekiti anaitwa Ali Amili Bamchawi.
Bamchawi nimemsikia.
Katibu wake alikuwa mpogolo mmoja anaitwa Privo Mtema. Na mfikiri alikuwa msaidizi wa katibu alikuwa mzee Matumla.
Ndio.
Makonde mmoja yuko Songwe, yuko Mtwara huko anatulia. Ndio Simba ilikuwa na watu. Kulikuwa na mwanachama mmoja anaitwa Haruna Nazi, yupo mpaka leo. Na Isa Masharubu na marehemu Faya. Mwenyekiti anawaambia Priva, hili jambo tunaloliendea ni kubwa.
Akimaanisha finali.
Finali ni kubwa. Lakini kuna akili inanijia, kwa nini tusifanye dua ya pamoja ya kiapo ya kuaminiana? Sisi viongozi wote na wanachama maarufu wa klabu ya Simba, kwa nini tusifanye dua ya kiapo? Kujua kweli tulioko ndani humo wote nia yetu ni moja.
Kuna wengine kwa nia zao kwani.
Yule mzee alikuwa anaona mbali mambo mengi sana. Sasa hili nataka nilizungumze, ikiwezekana mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu, hili kulifanya ni jema sana.
Mfanye dua ya kiapo.
Ya kuaminiana. Hili jambo linakwenda kwenye taifa. Tulishakosa.
Kwani kuna mtu amwamini?
Bana, jambo lenye faida hii ni, wanasema wasiwasi ndio akili.
Sawa, ila wewe kuna mtu unaanza kuwa na mashaka naye.
Nani? Tunataka tuende jambo hili kwa lugha moja. Kama tunavyosema kauli mbiu ubaya Ubaya ubwela.
ubwela.
Wengi tafsiri yake hawajajua.
Si kama juzi.
Si ndio? Ile kama sumu ya kibiolojia kwamba ile kama sumu fulani, kadri unavyohema ndivyo inavyokuua, ndivyo unavyopumua ndivyo inavyokuua. Ukiziba pumzi ndio inapokuwa, ndio maana ya ubaya ubwela.
Hiyo ndio ubaya ubwela hiyo.
Nyinyi ila ratiba ya kucheza baada hata siku moja tucheze mechi, sisi mechi zote tutashinda.
Kwa sababu ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela upo, unafanya kazi, ndo silaha yetu ya mwisho atomic tunaoitumia katika fitina.
Ndio. Kwa hata ingekuwa kila baada ya masaa mawili mechi.
Hata baada ya masaa mawili mechi, si mechi zote tutashinda Simba.
Ubaya ubwela. Uko kazini.
Ubaya ubwela. Si ndio tunataka tucheze mpira kwa staili ya namna hiyo? Sisi tunacheza namna tunaweza. Tunaweza, sisi tuna kila kitu.
Kwa hiyo unataka dua ya kiapo.
Mimi nilikuwa nafikiri mimi haya mambo watakuja kunikumbuka siku moja kwamba huyu bwana alikumbusha mambo yaliyopita ili liwe fundisho kwa fainali tunayoiendea.
Kuna watu waamini wewe. Ulishakufa goli 5.
Hatujachelewa. Watu watakao tukae katika lugha moja, tuaminiane, kila mtu awe na nia kwamba kikombe hiki tulikikosa, safari kikombe kinarudi tena ardhi ya Tanzania. Akitaka kuondoka kitakuwa kibaki.
Mzee Masatu, wewe tutajie kwani nani ambaye una wasiwasi naye? Kwa sababu mimi kuna taarifa nimeanza kuzipata kwamba kuna mtu atawafurahisha wana Yanga kwenye fainali. Nimeanza kuzipata sio kwako.
Na ndio maana sisi ambao tuliona haya yaliyotokea zamani, ndio maana tunajaribu kutoa tahadhari kwanza kwamba hili jambo lina madhara, kwanza urafiki wa wachezaji na wachezaji wa Yanga, pia hata wa wenyewe viongozi. Je, wako lugha moja?
Lakini si wameshasema, ba mdogo alizungumza akasema wao wote la kwao moja.
Wako pamoja? Ni sawa. Sasa kutaka kuhakikisha unaweza kutamka mdomoni, je, moyo wako kwenye mtendo uko sawa?
Lakini kwenye matendo
Tupige kitabu pale.
kipiga kisomo kuna watu watakikimbia.
Kipige kipao, kila mtu aweke kichechezo kiweke pale, kila mtu atie ubani aseme kwa sauti, mimi fulani fulani, mimi sitaihujumu klabu ya Simba, nitaipigania kubaki kikombe hapa. Nisipofanya hivi basi Mwenyezi Mungu anifanye hiki. Tutajua pale kwamba je, tuko wote?
Una wasiwasi kuna watu hawatasogea.
La. Mimi nina mambo mazito kwenye finali, siwezi kuyasoma mengine brother. Ndio shemeji yangu, siwezi kukwambia.
Hapo nishaanza kuelewa na mimi. Yaani mimi nishaelewa.
Kuna mambo mengine mazito siwezi kuyasema kwa sababu haya nakueleza kwa sababu gani naipenda klabu ya Simba na viongozi waliokuwepo.
Ndio. Na unalitaka kombe.
Ni kweli, kwa sababu kwanza ni heshima kubwa ndani ya taifa, ni heshima kubwa ndani ya Tanzania na bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Kama Infantino anaweza kaiposti Simba Sports Club kwamba hakika mmerejea, mmefanya kama ya miaka 32 kuja kurejea kwenye fainali, mna haki ya kupongezwa.
Hiyo post sijaiona.
Aiangalie, utaingia tu utaiona. Utaiongea kwa Infantino ipo. Anatupongeza. Sasa hili jambo sio dogo. Na pia nirudi kwa ndugu yangu nilipokuwa nakwambia Karia itakuwa tumsaidie kwa sababu Karia halali kuhusu hii fainali, kwa sababu kwanza moja ni mjumbe wa CAF. Pia ni rais wa chama cha soka Tanzania. Fainali inakuja tarehe 25 kufanyika Tanzania. Je, ataifanya vipi ifane Afrika na dunia istuke kujua kwamba Tanzania kuna watu wa mpira? Ilikuwa tumpe support. Hapa mambo mengine tu tunamsemea kwa kumkumbusha aweze kukumbuka mambo yote. Karia sasa hivi lazima wazo wake ana focus mbele zaidi katika dunia kwamba ijue Tanzania ni nchi ya aina gani katika swala la mpira.
Sawa, unataka umkumbushe nini? Na anataka kujua kwamba
Ndio nilipotaka kusema kwamba kama ratiba mbovu mbovu na mambo yanavyokufanya wanajifanya watu wa mpira wachambuzi waseme atakuwa naye anapata mawili matatu ya kukumbuka.
Yaani wamkumbushe
Lakini wamkumbushe sasa anapokuwa anakaa tu kimya, ratiba zinapangwa mbovu, wanasubiria wao walalamike kwenye tukio la refa na anawajibika kwa majukumu yake kwa sheria alizopewa na FIFA sheria 17, wao tena zinakuwa ni mbaya. Hapana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo katika jambo hili mimi nataka niseme wana Simba takiwa viongozi wetu wawe majemedali kweli kweli kwenye hili.
kwenye hili
Hii finali inaweza likaondoka kwa sababu kuna watu hawataki kabisa kikombe kibaki hapa.
linaweza likaondoka hapa na wako Simba mimi au hawako Simba.
Hawako Yanga. Yanga wenyewe rafiki yangu. Yanga hawakubaliani na msimu kama mfano mdogo.
Wameshasema wao, yaani dhamira yao wameitoa wazi, hawataki mchukue kombe. Sasa nyie kama nyie ndio labda ndani kwa ndani, ila wao wamesema.
Na sisi ndio tunatoa njia kwamba njia gani zinaweza kutumika. Simba tunabainisha kwamba haya yalifanyika. Lakini bahati nzuri mtu aliyomfuata alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaipenda Simba sana. Kwa sababu Aswile asingecheza Yanga asingekuwa Leni Ramazani kuondoka kwenda Fanja Uarabuni. Aswile alifika hapa Tanzania kutoka nani Mbeya kuja kucheza Simba Sports Club, sio kwenda Yanga. Na hili tatizo la Simba wanalo. Mchezaji anakuja wanaanza kusuasua, mara njoo kesho, mara tutaonana baadaye, mara tutafanyaje.
Alafu wale wanafanya ya.
Sasa alipokuja hapo mwenyeji wake alikuwa Leni Ramazani.
Leni Ramadhani ndo alikuwa mwenyeji wake Godwin Aswile, anakuja hapa Tanzania, anatoka Mbeya kuja hapa, akamchukua akampelekea, akamweka, akamwekea hoteli moja pale wanaita ni Msasani, karibu waliojenga zile nani kutoka Shoppers Plaza kwa mbele.
Da.
Sasa hivi wamejenga TANESCO na nini, kulikuwa na nani moja pale, guest moja ilikuwa sio hoteli, guest moja ilikuwa pale, ilikuwa ni nzuri.
Hoteli.
Akaenda akawekwa pale Godwin Aswile. Jumatano, Alhamisi wakaenda uongozi wa Simba, klabu ya Simba, wakaongea na nini, akasema basi kwa kuwa Alhamisi, Jumamosi nani Leni mlete tumalize. Kwa hiyo hela kujikimu siku mbili tatu hizi hapa, wakampa, akachukuliwa gari akaenda. Sasa Aswile Dar es Salaam haijui. Haijui Dar es Salaam, akaenda akawekwa pale.
Haijui Dar es Salaam.
Mwenyeji wake ni Leni. Leni Alhamisi anapokea simu kutoka Fanja,
Fanja ndo wapi?
Saudi Arabia pale Walabani, kwamba unatakiwa kesho na tiketi imeshatumwa Ijumaa, panda ndege uje.
Sawa. Ndege ondoka.
Leni kaondoka. Sasa Aswile anaona mbona Ijumaa leo sijaonana na nani?
Na mwenyeji hayupo.
Na mwenyeji hajaje, kuna shida gani? Simu hatuna. Akasema basi atakuja, labda ameona aje kesho, aje nichukue moja kwa moja. Sasa anakwenda kuchukua gazeti la michezo, zamani ilikuwa inaitwa Mfanyakazi, anakuta picha ya Leni Ramadhani. Leni Ramadhani anapanda ndege anaondoka kwenda Fanja.
Ashakwea pipa. Yeah!
Akasema sasa nimekwisha. Sasa mle ndani kwenye ile guest alikuwa mfikia, kukawa na dada mmoja na alikuwa na baa kubwa. Kulikuwa na manager mmoja wa TC, alikuwa anamfadhili sana Yanga. Jina limenitoka. Yule dada akaenda akamwambia, bana, mbani namuona kama kuna mchezaji wa mpira wa Mbeya yuko ndani humu leo ana siku kama siku ya tano.
Yumo ndani humu. Na mwenyeji wake hajaja.
Hayuko siku ya tano namuona. Nani?
Tumuone.
Akasema mlete. Hebu jifanye magana na nini? Akatafuta mtoto wa kike akapelekewa Aswile.
Wacha we.
Anabia zikawa zinaenda, akatoka nje akaona Yanga ndo akamchukulia pale pale.
Mkakosa mchezaji.
Tukakosa. Kwa hiyo uzembe wa Simba usajili upo ule wa nenda rudi.
Rudi kesho.
Nenda, sio umeanza sasa hivi ha? Ni tangu zamani ndo asili yao, haji mtu akamaliza moja kwa moja.
Nitoka zamani. Kumbe
Unanielewa? Sasa ndo Yanga wanakaa kama kipanga.
unabeba tu
Kwamba akiona kifaranga kinazagaa kimekuja mnazubaa, yeye anakwangua anaondoka nacho.
hichi.
Kwa hiyo bana matatizo, lakini kikubwa tujipange katika mechi hii na tuambie viongozi wa Simba kwamba sisi fainali tunaitaka kweli. Simba tunaitaka fainali tunaitaka.
Finali.
Kwa hiyo hii ligi hata mngeachana nayo kwa sababu Simba ameshatengeneza wigo wenu katika kafu, nyinyi nafasi nne mnazidi kuzilinda, kazi yenu kutafuta nafasi ya tatu ya nne. Hata tukiacha sasa hivi ligi tukaiacha sisi kwenda klabu bingwa mwakani wala haina shida.
Katika kitu ambacho hujakigundua mpaka leo, toka siku ambayo Simba ameingia fainali, Mzee Masatu ashasema ligi sitaki kuizungumzia tena, mimi ni fainali, fainali, fainali. Na ndio maana hata ligi yenyewe siku hizi akiongea ni dakika 4 amemaliza. Lakini moja kati ya kitu ambacho amekisisitiza sana, cha kwanza, viongozi wafanye dua ya kiapo baina yao kwa wao kuhusiana na fainali ya shirikisho barani Afrika dhidi ya Berkane. Lakini cha pili, urafiki baina ya wachezaji wa Simba na Yanga ufe mpaka fainali itakapomalizika. Na hivyo amevitolea mfano mwaka 93 ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anaamini kabisa ya kwamba vilikosesha Simba kombe. Hivi viwili, urafiki baina ya wachezaji wa Simba na Yanga, na amekupa mfano hapo. Sasa hatujui kama story aliyoitoa ni kweli.
Na bahati nzuri Aswile yupo.
Yupo bora nikazungumze naye yeye mwenyewe.
Tena nitakukutanisha naye mimi. Nitakukutanisha naye. Yuko Majoe pale. Baada ya nyumba yake kuvunjwa, akaenda akajenga Majoe, na mimi kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, tunazungumza mambo mengi sana. Lakini kuna jambo moja kubwa ni kati ya makapteni wote waliopita klabu ya Simba 93 Mwameja aliwaongoza Waswahili wote, Waswahili wazawa. Yaani tunasema aliongoza mpaka fainali walikuwa ni wazawa tu.
Wazawa ndani.
Unanielewa? Matola 2000 na ngapi? 2003 anakwenda kumtoa Zamalek, na pia alikuwa na wazawa. Kwa sababu makapteni ambao tunawaimba ni watatu sasa hivi. Mohamed Mwameja pamoja na Suleiman Matola. Leo tunakwenda kumuimba Mohamed Hussein Shabalala. Bahati nzuri kati ya makapteni wote waliopata bahati nzuri kabisa Nzuri kabisa kupata adhabu nzuri ni Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu amekutana na mtu mmoja aliyecheza fainali na kwenda kucheza fainali ya tatu. Kwa hiyo ni mwalimu bora kwao, kwa wachezaji wa Simba na watu wote. Fabrice Ngoma anajua mambo mengi sana. 2018 kacheza fainali na 2022 kacheza fainali. 2025 anakwenda kucheza fainali ya tatu. Kwa hiyo ni mwalimu bora, wachezaji wote wamsikilize kwa sababu anajua mambo mengi katika fainali. Tunakosaje ubingwa na mwalimu tunaye ndani ya klabu ya Simba? Mtaniua safari hii mimi.
Hiyo ni episode ya tatu ya kuhusiana na fainali, na alishasema hii filamu itaendelea mpaka siku ya fainali.
Bado tukusanye data tena tutakutana tambizana.
Ila pale kwenye dua pale. Pale mimi nakuunga mkono pale kwenye dua yake hapo. Kwenye dua yake hapo. Kuna mtu alishanidokeza huko.
Kumbe na unazo ndogo ndogo.
Mwaka 93 mlijichekecha wenyewe.
Basi ndio maana tunataka tunaliomba hili kwa sababu hao waliopita walikuwa ni viongozi bora, walijaribu kupambana. Yaani kwa kadiri marehemu Mtema kwanza alikuwa na hela, huyu Mpogolo yule, hata mzee Matumla, hata mzee Ali Amili Bamchawi. Kwa sababu ukitaka pilau na kila kitu lazima uende Kariakoo kwake pale ukale pilau. Kwani sisi tunabahatisha bana? Sisi tuna watu wapo.
Wapo.
Kwa hiyo bana shemeji, mimi fainali naitaka sana. Hamna kitu kinanyima la, hata nikitembea kama fainali. Basi kombe narudi, niko jukwani natoka kipindi cha pili, nishuka na watoto wa kitu ninakwenda kuingizwa. Linaondokaje?
Sasa itategemeana kule mmepigwa ngapi?
Bado leo siku ngapi? Ya kufanyaje?
Kule Berkane kule.
Kwa hakuna timu ngumu barani Afrika kama Simba, kama tutaweza kujipanga vizuri.
Kama Berkane.
Haki ya Mungu. Mimi sina mashaka kabisa katika hapo. Ni haya tu madogo madogo ya kufanya ya kuweza kulinda wachezaji wetu na sisi wenyewe kuwa katika lugha moja. Uache ubaya bwana ufanye kazi.
Mimi kuna kitu mimi nataka nikushauri, kama una namba ya mzee Masatu mtafute. Kuna kitu anakificha bado, mtafute. Mimi hata sikisemi, ila nishakifahamu ni kipi. Anaficha. Si ameshakwambia yeye mwanachama bwana? Mpigie simu atakwambia hicho anakizungumza hapa nini. Shukrani sana kwa kutufuatilia.